Mimi naitwa Ferdinand Omanyala. Mimi ni athlete, nakimbia 100 meters na 200 meters. Pia na double up ka student UoN, but nilieka hold kiasi ni pursue my dream. Nimecome up nikijua naweza kimbia. Cause nakumbuka my first time nilikimbia nilirace against my bros. Na niliwaacha mbaya sana. Hapo ndo nilijua naweza run. Hiyo nilikuwa around 7 years. Jamaa wangu akaniambia, buda, hii speed yako hapa inatutesa sana. Enda ujaribu athletics. Experience ilikuwa hard cause unajua hujai kimbia. Wewe ni uko peke yako, wase wanakam, wase wa prisons, wa Kenya Prisons, KDF, Kenya Police wanakuja wamevaa makenya hapo, wewe umekuja umevaa vitu zako za ruji. Karibu nirudi mtaa, lakini nikasema siwezi choma hii fare yote kukuja hapa kuogopa watu. Kwa heats nilipatana na jamaa fulani hapo akaniambia, wewe mtoto unatoka wapi? Ameniingiza nje. Chapa first 10 meters hata simuoni. Nimeenda nikawin hiyo heat, tukaenda finals nikabeba hiyo championship. Nilisikia poa aje. My first ever championship nimewin 100 meters. Kitu important sana nili give up ni si ku give up but niliweka on hold ni masomo. Event yenye ilikuwa big sana 2016 ni vile nilienda Kipchoge Keino Olympic Trials. So najua kila LD ni place ya athletes, as in watu wamejaa, watu wanapenda athletics. So walisikia event ya Kipchoge, hii event ya trials ya Olympics imeletwa na Eldoret. Kila msee alija kwa field. Nakumbuka nikiingia kwa field ilikuwa ni kama nimeingia kwa shimo bana. Nikapata very good start na nikawin hiyo championship na nikakimbia 10.3 na it was my first year nimekimbia 10.37 seconds. Nakumbuka nili miss Olympic trials na 0.2 seconds na ilikuwa my first year. 2017 nilikuwa na shida ya mgongo, kwenda hosi nikapatana na doc fulani hapo akanidunga painkiller, kumbe ikaturn out hiyo painkiller haikuwa poa, ilikuwa na banned substance. So nikabaniwa for 14 months cause you have to be responsible kitu inaingia kwa mwili yako. Hiyo time ilikuwa hard cause unaamka una train but unajua huwezi kimbia. So hata unaenda unaumia kwa training but hakuna competition unaweza enda. So una train tu. So mi issue yangu ilikuwa tu bora nimalize training, nirudi kwa hao nilale ama ni watch movies. Karudi nikaanza kutrain African Championships hiyo mwaka but nikapata injury, hiyo ni 2019. So siku kumake team ya Africa cause nilikuwa injured, nilipata hamstring tear. So hii ni 2019 imedai hivyo. 2020 sasa nikasema sasa hii mwaka sasa ndo naenda kumake. But sasa corona ika happen. Kila kitu ika canceliwa hiyo mwaka. 2020 tena ndio hiyo imelala. So nilikuwa nataka kuachana nayo but unajua support system around you, kuna coach hapo, dem yangu hapo, maparo pia walikuwa wananipush, as in kulikuwa na ma cousins, mabro pia. Mabro ananiambia buda, we bado myoung, sukuma hii kitu. So unajipata umelala ukiwaza lakini bado unaamka unaenda tizi. So hiyo ndio ilikuwa inani keep going, but kuna time nilikuwa nataka ku give up. But ninge give up hiyo time sasa singekuwa place niko sahi. 2021 naye ikakubali. Niliingia 2021 na mahasira bana, hizi miaka tatu zimeenda west huku nyuma, but kila na siwezi sema zilienda west cause it was a learning process. 2021 imekaa hivi, nimeanza Januari, nimeanza tu na marecord. Nimevunja record ya 300 meters, nikavunja record ya 100 meters. Nilikimbia 10 point, record ilikuwa 10.14, nikakimbia 10.11, but wind tena ikasema wind ilikuwa mob. So akasema hiyo upepo ilikuwa mingi, so hiyo sikuwa record. Ningekuwa the fastest man in the world this year hiyo time. Nikasema sawa, hii sasa taivunja tu tena. Event ya pili nikakimbia 10.19, nikapata trip ingine kwenda South Africa. Kufika pale bana napatana na Olympians bana. So nimetoka hivi kwa blocks, hawa sasa hata hawako, nimewaacha huko nyuma. So kuangalia time hapo ni 10.06. So nikatafutiwa race Nigeria. Kwenda Nigeria, nilifika huko bana, hiyo ilikuwa experience and a half. Mimi ni nani, nimevunja record hapo 10.01. 10.01 seconds bana. Na sasa tunaenda for the Olympic Games. Nikiingia kwa race ni mimi na hiyo time pale.
These are some of the fastest times ever run in the country.